Ya mpenzi mtazamaji, karibu kwenye chaneli yetu. Moja kwa moja nitakusomea tangazo hili ambalo limetolewa tarehe 30 mwezi wa 7 2024. Limetolewa na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Nitakusomea kama ifuatavyo. Nafasi za kuandikishwa jeshini. Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ linawatangazia nafasi za kuandikishwa jeshini kwa vijana wa Kitanzania wenye elimu ya kidato cha 4 na elimu ya kidato cha 6. Aidha, uandikishaji huu utahusisha vijana waliopo katika makambi ya Jeshi la Kujenga Taifa yani JKT inayofahamika kama Operesheni Jenerali Venance Mabeyo, na wale ambao wamemaliza mkataba ambao wamefanya mafunzo ya JKT kwa mujibu wa sheria na kwa mkataba wa kujitolea. Sasa zifuatazo ni sifa za muombaji ama waombaji wa nafasi hizi za kuandikishwa kwenye jeshi la JWTZ. Na hizi sifa zinawahusu wale vijana ambao wapo JKT na wale ambao walimaliza mkataba wa JKT. Vijana wenye nia ya kuandikishwa jeshi wanatakiwa kuwa na sifa zifuatazo. Sifa namba 1, lazima awe ni raia wa Tanzania na lazima awe ni ana umri usiozidi miaka 25. Sifa namba 3, lazima awe na afya nzuri na akili timamu. Na sifa namba 4, lazima awe na tabia nzuri na nidhamu nzuri, ambaye hajapatikana na hatia ya makosa ya jinai mahakamani ama kufungwa. Sifa nyingine, lazima awe na cheti halisi cha kuzaliwa, lazima awe na vyeti vya shule, na sifa nyingine, lazima awe hajawahi kutumikia jeshi la polisi au magereza ama chuo chochote cha mafunzo au kikosi maalum cha kuzuia magendo. Lakini sifa nyingine, awe amehitimu mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa yani JKT kwa mkataba ama kwa wale wa kujitolea kwa miaka 2 au mafunzo kwa mujibu wa sheria na kutunikiwa cheti. Na hizo ndio sifa za wale ambao wako JKT wanatakiwa kuomba nafasi hizi za ajira. Lakini utaratibu wa kutuma maombi ni kama ifuatavyo. Utaratibu wa kutuma maombi, namba 1, kwa vijana waliopo katika makambi ya JKT yani Operation Jenerali Venance Mabeyo, taratibu zao zinaratibiwa na makao makuu ya jeshi. Kwa vijana waliopo nje ya makambi ya JKT, yani wale walioko uraiani, maombi yao yaandikwe kwa mkono, yani kwa kalamu, usitype wala usiprinti haya maombi, na moja kwa moja wasilishwe makao makuu ya jeshi Dodoma kuanzia tarehe 1 mwezi wa 8 mpaka tarehe 14 mwezi wa 8, yakiwa yameambatanisha nakala zifuatazo. Kopi namba 1 ama nakala namba 1 ni nakala ya kitambulisho cha taifa kama unacho, lakini kama hauna basi ambatanisha namba ya NIDA. Lakini namba 2, uwe na nakala ama kopi ya cheti cha kuzaliwa, lakini uambatanishe pia nakala ya vyeti vya shule, nyingine ni nakala ya cheti cha JKT, na nyingine ni nambari ya simu ya mkononi ya mwombaji wa nafasi hizi. Maombi yote yatumwe kwa anwani ifuatayo. Kama unavyoiona kwenye hii video, unaiona hiyo anwani upande wa kushoto hapo ni mkuu wa utumishi jeshini, makao makuu ya jeshi, sanduku la posta hiyo hapo 194 Dodoma, Tanzania. Basi hili ndilo tangazo ambalo limetolewa tarehe 30 mwezi wa 7 2024 na JWTZ likiwaomba vijana waweze kuandikishwa kwa ajili ya mafunzo. Usisahau kusubscribe channel yetu, na wewe ambaye bado hujaweza kupata tangazo hili unaweza ukabonyeza link ambayo nimekuwekea chini ya video hii na moja kwa moja itakuleta kwenye hili.